Waha ni wachapa kazi, wahango, waha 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 waha, wala vumbi nyola waha. Waha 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 ni wachapa kazi, waha. Eba waha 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 waha, wala vumbi nyola waha.
We mjeshi kiuno, eti mjeshi kiuno. We mjeshi kikofia. We ni majeshi gani imba nyimbo za Kilugha?
Nani mjeshi kiuno? Ewa, kila siku mimi nakuangalia unajua. Umeangalia viungo vyote hujaviona. Usiniite mjeshi kikofia, usiniite mjeshi kimguu, wala mjeshi kimgongo, umeona kiuno tu, eti mjeshi kiuno. Kwa una maana gani unavyomuita mwanaume mwenzako eti mjeshi kiuno? Familia ikisikia watoto wataona kabisa baba yao kumbe ni mjeshi kiuno. Hata wenyewe watahisi kwa nini kiuno? Kwa nini sio mguu? Kwa nini sio paja? Kwa nini sio figo? Eti mjeshi kiuno. Sasa sikia, kwanza wewe Majaliwa yuko wapi? Tuje tumwambie majukumu ya hapa jeshini. Yeye alizani eti hapa kwa sababu ni Tanga, eti ndo anakuja kujikalia tu kizembezembe. Hamna mdabwada hapa. Muite kwanza wewe Majaliwa, tumuelekeze majukumu yake hapa jeshini. Hata kama ni Tanga lakini bara lake ni kama Ukuliani tu. Yaani ngoja tulia.
Sasa wewe majeshi gani unalalamika kama mwanamke mjamzito? Kwanza umuulizani Majaliwa, kale pale chini ya mti eti kamepumzisha mwili. Kaza hapa ni kuanika dagaa. We Majaliwa.
Ish, kisikieni hiki. Eti mwanajeshi gani unalalamika lalamika? Kwani mimi eti kwa sababu ni mwanajeshi ndo nikose haki za kibinadamu za kulalamika, kuwa na uchungu? We, na mimi nipo kama binadamu wengine. Kwani mimi ndo sitakufa? He. Acha ujinga wewe, na mimi na haki kama binadamu wengine. Wewe ngoja tumsubiri. Wewe wai na wewe Majaliwa unatembea kama mwanamke. Ninapokuwa naongea unakimbia.
Naam afande.
Okay, mimi kwa majina naitwa Ndaro, KM Jeshi Kikofia. Yes. Ehe. Mbona umevua gwanda kwanza?
Nimezifua afande.
Ish, ish, ish. Kwa maji gani? Yaani ish kinaanza kuchezea maji. Unajua uhaba wa maji ulioko da hapa sio Bukoba kule maji kibao. Bukoba kule nyesi mna maji ya kutosha. Ish, eti kimefua. Yaani tunafanya kazi ya kupambana na wahalifu, kupambana na vibaka na maji. We kuna alafu nakwambia ish.
Nisamee afande, mimi sikujua kama kuna uhaba wa maji kiasi hiki.
Oya Yombo, huyu anatakiwa claw kwanza. Huyu anatakiwa claw aruke push up kwanza. Inawezekana achezea hivyo maji. Alafu wewe umekuja kwenye jeshi la uokoaji, inabidi uanze kuokoa kwanza ile janga la maji. Ili tukupime. Ukiweza kuokoa ile janga la maji, eti Yombo, hivi maji huwa ni Dawasco au ni yoyote? Au ngoja Yombo, afu mbona kama unaniachia mimi peke yangu wewe uongee, niko naongea mimi mwenyewe tu anaona kama mwanajeshi yani mdomo mdomo. Ongea na wewe, eti shida yako ile anaona jeshini mimi ndo mnafiki peke yangu, kielehele. Kielehele wa jeshi. Ish. Mwahego hata Kiyombo kinaongea. Yombo, hauna chochote cha kumwambia? Mwambie.
Kwa hiyo shida yako inaanza kuonekana mbaya. Sema sawa, unajua Majaliwa, mimi sio kwamba niko upande wako, niko upande wako wangu wote. Yaani mimi niko kote kote. Sasa Majaliwa, tuachane nayo kwanza. Unajua maji utatuokoa muda si mrefu, lakini nataka nikuulize. Kuna vitu unajua unatakiwa uvijue jeshini. Hivi waliokuleta wameshakupitisha kwa zoezi la kuvuta plado na meno?
Sasa nivute prado kwani mimi ni breakdown?
Ewa Yombo, kumbe akijui. Useli John Skagiza wa Yombo gonga. Eti kana stuka hicho kitu kidogo tu, kuna nini? Kuvuta plado kwa meno. Ish, kwanza kabla sijakwambia utaratibu mwingine, yani hapa tutakupa siri zote leo kabla sijaendelea. Hivi kipindi huko mle chini ya maji. Ukiachana na ulivyomwona rubani, kipi kingine ulikiona? Sema zako kweli. Ukweli utamweka mtu kuwa huru.
Nimeshajua kingine alichokiona. Aliona aibu. Sumura kanapo shangaa shangaa.
Ni kweli, ni kweli. Ewa kaliona aibu. Ewa gonga tena Yombo, gonga tena. Afu Yombo nimekumbuka. Hivi graduation ya kuaga makamanda si ni wiki ijayo? Huyu ndo inabidi akacheze na zile nyoka. Acheze na nyoka na haina haja kuwatoa wale nyoka sumu. Acheze nao hivyo hivyo. Yes, shujaa. Au unasemaje Yombo?
Alafu kweli bwana, mbona unajua kujiongeza? Si yule wasemea yule kobla mpya na anazila huyo. Yule atamfaa huyu, maana huyu ni shujaa sana, hawezi akamng'ata. Anapenda wageni.
Au ngoja, nimekumbuka kitu Yombo. Usi ni shujaa huyu. Kwani asicheze na wale nyuki? Mumfungulie hata mizinga mitatu aonyeshe ushujaa, acheze nao. Au no? Bado ni mgeni sana, sisi tukamnyanyasa kivi. Atacheza na nge tu. Acheze, aweke kwenye ulimi, anawatia kwenye macho.
Ya, sio kazi, utaweza. Yaani sio Maja, usiogope chochote Maja, unajua utaweza.
Maafande 80. Mimi hapa nimeambiwa nakuja jeshini sio kufanya vitu kama hivyo. Mimi hapa kwa inaambia kazi yangu ni kama kuvuta vuta, kuvuta kokoro, kuvuta pumzi kwenye maji. Sasa hivyo vitu vingine mbona kama niko jehanamu.
Yombo gonga, gonga Yombo. Eti yo, nikajua mimi nikuvuta kokoro, nikuvuta dagaa, vuta dagaa. Umeakanyaga, umedandia mtumbi wa vibwengo. Sasa sikia, kwa sababu wewe ni mwanajeshi first year, yaani ndio bado mwaka wa kwanza, yaani hata semester ya kwanza hujamaliza. Sikiliza tu ushauri wa sisi wakubwa zako tuliokutangulia kazini. Hayo tunayokuambia ndio mwanzo. Yaani hatujakwambia vilivyopo sasa vitakavyokukuta. Yaani huo ndio mwanzo. Ukitaka tufunguke vyote tutatukata. Yombo, mpe kingine kimoja tu cha kumhakikishia kwamba hayuko salama. Sheti kirazani hapa ni kama huko kwao Bukoba. Hii ni jeshi. Sio jeshi la yao yao, ni jeshi.
Haujamwambia ile ya kufundisha roho mbaya. Yaani kwa mwezi mmoja haufai kulala na wajeshi wenzako. Unapelekwa pale pembeni ya kando ya bwawa, unalala na mamba. Unaamka asubuhi unapigisha mswaki. Yaani muhimu ni kufundisha roho mbaya. Unapelekwa mbugani kwenda kuchambisha simba akijisaidia. Unachonga chonga kucha za chui. Yaani hata ikitokea umekufa ghafla, sifa yako inakuwa nzuri kwamba ile unajua tena ile marehemu kafa kishujaa. Wewe ni kama ni sifa ni nzuri. Leo.
Eba, sikia basi wewe Maja, kabla sijaondoka. Eba, una swali lolote la kutuuliza? Sio tuondoke, uondoke kinyonge. Una swali lolote la kutuuliza tukusaidie?
Hivi hapa muda wa kula ni saa ngapi na ni milo mingapi kwa siku?
Je, Mungu wangu, Mungu wangu. Unaongelea chakula, food, msosi, ya unaongelea menu. Hatuna mwanajeshi hapa. Yaani sisi hapa unavyotuona tuna kama wiki hatujaona. Yaani hapa unakula, unakunywa maji mazito na mepesi. Muhimu tumbo lijae. Na maji yamekatika sasa hivi. Haya tulizo tunakula nini? Tunakula hewa. Wewe umekula tangu asubuhi.
Ishi ndugu yangu, hapa penye tumehomba. Hatuna mwanajeshi hapa penye tumehomba jawa, mimi nakwambia. Mtu anaulizia chakula kweli? Jeshini kambini anaulizia chakula. Ish! Sio wanavyotuona hapa tuta mbele, hatuna nyuma na hatujui hatima yetu. Sisi hapa ni kazi, mazoezi, matizi. Eti chenye kinaanza kuuliza eti oh, muda wa kula. Aliyekwambia ni mgawa ni nani? Yes. Yeah, watakiwia hapa.
We Ndaro, Brigadier anakuja.
Yuko wapi we Yombo, we uongo? Ish, ye Mungu wangu, yule pale tumevaa vinguo vya watu. Ye, te, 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 te.
Nyie mnafanya nini hapo?
Umesahau simu? Nitakutrack, nitakupata.
Kama upo ndani nisingekuja mbwa wewe.
Ndaro. Au basi. Au basi acha tu, acha tu. Nimetongoza kadada bila wasiwasi, kalivo nikatanka kambia nika.